Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu kuletea stori kali za burudani nchini Tanzania, Kenya, Uganda, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Lakini kubwa zaidi nchini Tanzania ni stori inayomhusu mwanamuziki Ommy Dimpoz Omari Nyembo ambaye kwa sasa yuko nchini Afrika Kusini baada ya kufanyiwa matibabu, na matibabu haya ni mara ya pili baada ya mara ya kwanza kufanyiwa upasuaji mkubwa ambao ulihusisha kuondoa sehemu yake ya kawaida ya mfumo wa kumezea chakula na baada ya kupata matatizo ya nashindwa kumeza chakula. Kwa hiyo baada ya madaktari huku na huku kuangalia tatizo, wakakuta tatizo lake ni lipo hapo, na wakaamua kumfanyia upasuaji, na hivi karibuni ndo alienda kufanyiwa tena check up baada ya miezi mitatu, tatizo linaendeleaje. Lakini kubwa zaidi, hivi karibuni alifanya interview na kuzungumza mengi sana kuhusu ugonjwa wake, lakini kubwa zaidi ni kilichosababisha apate hilo tatizo la kushindwa kumeza, ambayo madaktari wake wa South Africa baada ya vipimo wamesema kitu ambacho kimesababisha hilo tatizo ni sumu, kwamba alikunywa sumu ama alikula kitu ambacho kina sumu, na Ommy mwenyewe ameshindwa kujua ni namna gani na ilikuwaje na ni sumu namna gani, bado haijaelezwa. Na pia Kenya aliambiwa hivyo hivyo kwamba ni sumu ambayo imeweza kumsababishia hilo tatizo. Lakini Bongo5 kama kawaida yetu kwenda mbali zaidi na kutafuta vyanzo mbalimbali, ripoti mbalimbali za dunia na kuhusu masuala haya ya afya, kuhusu sumu na sumu ni za aina gani zinaweza kuleta madhara ya namna hii. Na Bongo5 tumeweza kupata ripoti ambayo imeandikwa na shirika la afya duniani lisilo la serikali linaitwa Hesperia Health Guide lenye makazi yake huko California, Marekani, ambalo limekuwa likitoa taarifa mbalimbali za magonjwa na elimu kwa ajili ya kusaidia wadau mbalimbali wa afya. Shirika hili limeweza kuchambua aina mbalimbali za sumu na dalili zake pamoja na namna ya kujikinga endapo umepitia au umepata kunywa sumu katika mazingira yoyote yale. Lakini pia imeeleza kiundani zaidi kuhusu kila sumu na dalili zake, kwamba ukinywa sumu hii dalili zake zitakuwa hizi. Kupitia ripoti hii imeainisha sumu za kemikali katika makundi 9. Kila kundi limepewa aina ya sumu, dalili pamoja na matibabu kama umeona dalili hizo ambazo wameziainisha. Aina ya kwanza ya sumu za kemikali zenye uwezo kukwangua au kubabua ndani ya mwili zimeainishwa aina 6 za sumu, ambazo hizi ni aina 6 za sumu ambazo zinaweza kusababishia matatizo ndani ya mwili, ambao kama walivyoeleza wenyewe kwenye ripoti yao, zenye uwezo wa kukwangua au kubabua. Na aina ya kwanza katika hili grupu au katika hili kundi la hii sumu inaitwa ammonia. Ammonia hii ni sumu, ni aina ya sumu ambayo inakusababishia matatizo kama hayo, kukwangua au kubabua. Ya pili ni betri, ya tatu ni asidi, ya nne ni dawa ya kusafishia mitaro, na ya tano ni magadi kali inayobabua, kwa Kiingereza ni caustic soda, na ya sita ni maji ya magadi kali inayobabua, kwa Kiingereza inaitwa aye. Lakini kikubwa zaidi wameorodhesha pia na dalili kwamba ukitumia sumu hizi kuna dalili ambazo zitaweza kuzipata, dalili ambazo zitakufanya wewe ugundue kwamba ulikunywa sumu ya namna gani katika grupu hili, na itakufanya kwamba ujue kwamba bana, sumu ambayo nilikunywa ni sumu kati ya hizi hapa. Kwa upande wa Ommy Dimpoz, kama unavyojua, sumu ambayo inaelezwa kwamba hatujajua ni sumu gani, lakini huenda labda kupitia ripoti hii unaweza kujua labda ni sumu ya aina gani na kupitia kundi gani, kwa sababu dalili ambayo amesema yeye ni alikuwa anashindwa kumeza chakula. So katika hizo sumu ambazo nimezitaja hapo 6 na dalili zake, kama ukitokea sasa umekula kwa namna yoyote kwa bahati mbaya ama umelishwa, uende kujua. Lakini ukipata dalili hizi ujue kwamba ni sumu kutoka kwenye kundi hili. Ambao dalili ya kwanza ni kutokwa sana na mate, huenda ukawa unatema tema sana mate au unapata sana ile tezi za mate zina produce sana mate kwa mengi mengi sana. Lakini dalili ya pili ni maumivu mdomoni, kooni, kifuani, tumboni au mgongoni. Pia ukinywa katika sumu hizi ambazo nimekuorodheshea utapata hizo dalili. Lakini dalili ya tatu ni kutapika. Yeah. Ukinywa hizi sumu 6 ambazo nimekutajia hapo utatapika sana. Lakini dalili ya nne ambayo ni ya mwisho, ambayo pia Ommy Dimpoz amekutana nayo, ni shida katika kumeza. Ni hii kumeza chakula, kumeza maji au kumeza kitu chochote ambacho kinatakiwa kiingie ndani baada ya mlo. Kwa hiyo hizi ni dalili nne, lakini dalili moja ambayo ni hiyo shida katika kumeza ndio ambayo imeorodheshwa katika hizo aina 6 za sumu kama nilivyokueleza. Na katika ripoti hii pia, endapo ukaona kwamba kuna hili tatizo, unatakiwa ufanyeje?
So, ushauri wa kwanza unakwambia usijaribu kutapika, na kuna dawa ya mkaa ya kunyonya sumu mwilini. Hivyo inabidi utafute msaada zaidi kwa madaktari na kumsaidia zaidi. Lakini hilo ndo group ambalo moja kwa moja linamgusa mwanamuziki Ommy Dimpoz kutokana na ile dalili ya mwisho pale namba 4 ya shida katika kumeza. Kwa hiyo huenda pia hatujui, hatuna uhakika, lakini huenda kutokana na dalili hizi ni hizi sumu aina sita zinaleta kwenye dalili hizi. Lakini zipo sumu nyingi nyingi kama nilivyokuambia, kuna zimegawanyika katika magrupu. Hilo lilikuwa ni grupu la kwanza, lakini kuna magrupu mengine 8 kama nilivyokuambia, kuna magrupu 9. Kwa hiyo mengine yote yana sumu mbalimbali, yana dalili zake, yana kila kitu, lakini ni grupu moja tu ambalo limeonyesha dalili ambayo imemkuta Ommy Dimpoz. Bila shaka labda huenda ndo hii, lakini hatujui. Mwenyezi Mungu tunamwombea aendelee kumpa afya njema, arudi kwenye shughuli zake. Asante sana, mimi ni Yasini Ngitu ambao nimeweza kuletea ripoti hii.